Vipi, karibu tena kwa Majambi Viwanjani, tukuhadithie maswala mazima kabisa ya mahaba kuhusiana na mpango mzima. Manake tumeambiwa ni jinsi uvae zile, kuna zile night dress, kuna vitu tamtamu, sijui kuna zile night dress morini huwa zinapenyeza penyeza, at least unaweza ona mapaja ya mtu, unaweza ona vitu yani tamtamu kama kwa mwanaume. Unaweza zungumziaje kama msichana kuvaa?
Okay, kuvaa kwa nyumba ni kitu cha maana sana kwa mwanaume, sababu hapa huendi kuonyesha wanaume wa nje. Huyu ni mwanaume wako, na usipomwonyesha huko nje ataenda kuona zingine. Ya, na akona right ya kuona, sababu wewe mwenyewe umuonyeshi. Wewe unatarajia akifika jioni mapenzi ni mnazima stima, mnafanya mapenzi kwa giza, haumjui. Ukiulizwa mwanaume wako ako aje, mwanamke wako ako aje, humjui.
Ha?
Saa ingine vaa vile hata yeye atakuona, asione huko nje mapaja huko nje, anaanza kufuata, anakumbuka, na yenye nilionyeshwa jioni kwangu kwa nyumba. Dressing code muhimu sana.
Yaani nikuulize,
Usivae nguo inafika huko chini huko kwa nyumba, usivae trouser huko kwa nyumba.
ha?
Vaa nguo hata yeye akiona tu anatamani
Yaani unamaanisha tufanye mapenzi kukiwa na taa mzima mzima hivi?
kabisa.
Si itazingua basi?
Inazinguaje?
Ha?
Ulimpenda, ukamua, ukampeleka kwako kwa nyumba, ama kama ni mpenzio ushampenda, ndo maana mko na yeye.
Aha. Wa, wa, wa.
So hapo hakuna kitu cha kuzingua, ushampenda, ndo maana mko na yeye.
Aha. Okay, mi sina la kuongeza manake yeye mwenyewe ndo anajisemea kama mwanamke. Lakini swala nzima kabisa na ambayo inashinda vijana ni unapata kijana kona ile papara sana ya kufanya mapenzi, yani ile tunaita sex, ushaona mpango mzima yani. Vijana wanarukia rukia. Anapiga zile za zinaitangwa counter ta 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 ta. Ashamaliza mambo yake. Hapo unaweza zungumzia vipi? Nyi mnakuwa mmefika kwa kile kilele climax ama?
Na sasa hapo ndipo mnapotelea njia, mnapata tunaenda kwa mababa na mababu zetu. Sababu wewe mwenyewe unifikishe kileleni, una expect nini? Umeniacha kama nimehang. Wewe ushamaliza mambo zako, lakini mi umeniacha tu pale pale na uwezani kuendelea kushinda hapo. Na reason ya nyinyi kufika hapo hamwezi kutufikisha kileleni ni unaenda unatafuta mwanamke ika mamangu. Ashazeeka, joto ishaisha.
Ha.
So wewe vile umezoea dakika 2 mshamalizana, una expect the same kwangu. Mi msichana bana. Mi bado msichana, nina ile joto. Nina ile joto.
Lakini bana mapenzi na wajua siku hizi naweza tetea vijana manake tunafanya kazi masaa mengi, ushaona. Unaweza pata mtu anafanya masaa tuseme 13 hours, hiyo masaa 13. Ushaona? Then akikuja kwa nyumba amechoka, Ako na ile fatigue. Sasa utamekaje yani afike kule kileleni na amefanya kazi?
Okay, mapenzi si ya kila siku, si lazima tulale na wewe kila siku sababu wewe ni mume wangu umekuja kwa nyumba.
Ha?
Hiyo nayo si lazima.
Ha?
Kama unasikia kabisa kabisa utafika kileleni, acha tuiweke kando mpaka kesho. Tuiweke kando. Sababu maana yake hiyo ni kunichafua bure, wewe ushajitimizia. Mimi umeniacha nimehang.
Wewe toka hapo bana.
Hiyo ni kunichafua, ni kunichafua for nothing.
Ha?
So kama unasikia kabisa umechoka na huwezi fika kileleni, iweke pending, tupatane kesho.
So ukitaka kupea vijana mbinu ya kufanya ile tendo la ndoa yani. Asa manake inashinda wanaume wengi. Unapata mwanaume hata kuenda raundi kama mbili tatu inakuwa ni ngumu. Mpe jinsi ya kufanya zile vitendo. Manake inatuma sana vijana sisi tuki msichana na kutoka hivyo na yani imekuwa yani ni mrembo tu. Shida ni nini? Ama nyinyi ndo nyinyi wajua mnaweza kuwa nyinyi ndo maji au nini?
Shida si kwetu, shida si kwetu. Hapana.
Ha?
Hapana baba.
Aha.
Shida si kwetu, shida iko hapa.
Aha.
Wewe ni mwanaume, mwanaume mzima, si unajua kazi yako ni gani? Ushajua kazi yako.
Aha.
Kula kitu bora. Wewe unaingia kwa nyumba, unataka Indomie.
Aha. Aha.
Do you really mean Indomie? Kesho yake mchele.
Aha.
Kesho asubuhi mkate.
Aha. Ha?
What is the meaning of that? Pika ugali kimwanaume. Ndo utapata tu naenda tu dakika 2 ushaishiwa na nguvu. Kwa nini? Kazi yako ni kukula Indomie.
Ah!
Indomie si chakula ya mwanaume. Chips si chakula ya mwanaume. Mchele si chakula ya mwanaume.
Unaambia watu wasikule viazi hapa bana, yani wasikule chips bana.
Yeah, we ni mwanaume. Mbona ukule chips? Enda gonga ugali na nyama choma huko.
Wa, sijawahi jua, sijawahi jua bana.
Yeah, sana sana chakula chenye mnakula kinawapeleka mashakani kabisa.
So ni chakula tu.
Umekula leo, umekula chips. Kesho umekula Indomie. Kesho kutwa umekula mchele.
What do you expect? Nguvu utatoa wapi? Utatoa nguvu wapi? Dakika 2 unaishiwa, unaacha kama unaniacha mimi mwenyewe niko hanging. Kesho yake naenda kutafuta sponsor. Sababu sponsor ni baba, ni kama mababa zetu na wengine mababu. Unaona? Na sasa mtu kama babangu ako na experience.
Ha?
Ako na experience. So hakuna wakati yote utampata akiambia bibi yake nipikie Indomie. No, anajua chakula ambacho anafaa kukula.
Yaani chenye unamaanisha hapa ni kama vijana sisi hatujui masuala mazima kabisa ya ngono eh.
Hamjui kabisa.
Ah!
Hamjui kabisa. Hamwelewi hata kidogo, hamwelewi.
Shtua bana wewe.
Na msaa mkitaka vizuri.
Shtua manake sasa hii interview mtu kama Waza akiona atakuwa sana yani tamaa sana yani kujua ni nini behind. Ushaona bana. Manake wajua, wacha nikwambie kuna vitu fulani huwa zinazingua sana kama wewe ni mwanaume umeenda kitandani na mpenzi wako umefanya ya kwanza lakini ya pili imeshindikana bosi, haiamki. So tatizo inaweza kuwa ni nini?
Tatizo ni hilo hilo nakwambia, unakula Indomie na una expect ukafanya mapenzi, nguvu utatoa wapi?
Ni chakula? So nikuulize kwa mpango mzima, si ati ukule ugali hapa kama unaenda kwa hiyo hiyo shamba eh. Yaani uko ukikula ugali frequently.
Yeah, you should be eating healthy. Sijasema necessarily ugali. What I mean is chakula kama mchele na Indomie, sijui chips, hizo ni chakula za wanawake na wasichana, si chakula ya mwanaume. Ende muthokoi pale bana.
Ha?
Goma sahani mzima.
Ha?
Kesho yake kula ugali, kula managu, kula kitu healthy.
Sasa kuna hii swala nzima kabisa vijana hapa mjini, sasa hapa mjini kuna hii ni terminology imetokelezea majuzi inaitwa light skin eh? Sio.
Mhm.
Na kuna melon, sio?
Yeah.
So vijana siku hizi wanatamba na hiyo light skin. Kitu gani light skin ako nacho kuliko wanawake wengine wale wa melody?
Okay, acha tuseme wasichana light skin, it's fine they are attracting you that much, but I guess kitu yenye unafaa kuangalia kwa mwanamke ni tabia.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu mwanamke wewe umeona urembo wake, umeona light skin wake, na hata ukitembea na yeye barabarani utaringa na yeye ni mrembo, mali safi, lakini bana fika kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Mali safi eh? Iende chain.
Lakini sasa fika kwa nyumba, mambo ni tofauti.
Aha.
Chenye unaona na chenye kisha fika kwa nyumba bado unapata ni kitu tofauti.
Aha.
Kwa hivyo mi vile naweza advise vijana, it's fine kuwa na msichana light skin, it's so nice, cause hata kwa mabeshte zako watakuwa wanatii, unaona.
Mhm. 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 Sa mhm.
Lakini sana sana angalieni tabia.
Sasa mimi ni for example kama mimi sasa JD nikiwa na cheusi wangu yani the blackest, nikiwa na cheusi wangu inanizungua vipi yani?
Okay, as Africans, black is beauty.
Mhm. Ha.
Yeah, so it doesn't mean juu ni black si beautiful.
Ha? Aha.
Actually, utaenda upate yule mwenye unapata light skin.
Mhm.
Ukienda kukagua kagua bana unapata light skin iko kwa uso peke yake. Mwambie atoe trouser.
What?
Utashangaa, wewe ulikuwa umeona light skin, lakini yes si light skin.
Okay.
Amejipaka tu.
So ni mambo swala mazima kabisa ya mahaba, manake mmekuwa mkizungumza sana mkisema huwa hatuwapei tips za venye watu huishi. Hii ni lifestyle tu kama sisi wa Afrika, wa Kenya, East Africa, tukizungumzia masuala mazima kabisa ya mahaba. Ushaona bana, tutakuwa tukidondosha kila kitu. Kila Jumapili tutakuwa tunakupea tips za kufanya ufanye uhusiano wako ama ndoa yako venye inaweza endelea. Ushaambiwa mambo ya chakula hapo, uangazie mambo ya chakula na ufanye mazoezi bana, usikue ile wanasema maudidi. Ha? Ati maudidi sio? Manake ni kitu ambacho huwa kinazingua sana kama uwezi ukamtimizia mpenzi wako masuala mazima kabisa ya ngono.
Niruhusu niongeze hapa kidogo kabla tujamaliza.
Mhm. Mhm.
Wanaume, kama unajua uko na kitambi, tafadhali be gyming, enda gym, punguza kitambi.
Mhm. Kwani kitambi ndio inafanya mapenzi tena hapa?
Punguza inakuzuia, unaenda mara mbili umeushaanza kusweat.
Si unaweza
Punguza kitambi, be flexible.
sasa kama nina kitambi si nitatafuta kamtu kamekonda basi.
Alafu itakuchokesha ile kitambi wakati uko kwa kazi yako.
Sikana kuja juu juu kwa juu.
Kitambi ndo itakuchokesha kwanza kabla hata ufanye kazi yako.
Si kibao kata mwanangu atakuja juu kwa juu.
Na unalea kitambi ya nini? Kitambi inakupeleka wapi? Inakusaidia na nini?
Pesa bana, pesa.
Kitambi iko na pesa?
Pesa bana.
Kitambi iko na pesa? Inatupea the wrong description of who you are. Tunaona kitambi na uko na pesa, lakini hauna hata. Kwa hivyo kitambi haimaanishi uko na pesa.
Mhm.
Maliza kitambi, kuwa mwanaume flexible.
Mhm.
Be a man.
Okay. Masuala mazima kabisa Mabo umeyasikia. Kila Jumapili tutakuwa tukikuletea vitu moto moto kama clips kama mbili tatu hivi kuhusiana na masuala mazima kabisa ya spoti. Ni Maajabu Viwanjani, usisahau kusubscribe na kusupport video zetu ziende viral. Tunakutegemea tena, tunakupenda tena sana. Kama uko na anything you want to ask, you can comment, you can put your comment down there, then we will get back to you to tell you whatever you want. We are here. Huh?
Kabisa.